Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Konde Boy na msanii kutokea South Africa ambaye anaitwa Nkosazana Daughter. Huyu ni binti ambaye anatokea huko South Africa, Nkosazana. Ameamua udada ameweza kuelewa ngoma ya Konde Boy Single Again. Ngoma hii ambayo inafanya vizuri sana na Harmonize anakuambia imeweza kupokelewa kwa ukubwa mno, kwa ukubwa sana. Na sasa hivi kinachofuata sasa, anakuambia Harmonize anaenda kuachia video rasmi, lakini kabla hajachia anaachia video na remix ya hiyo ngoma ya Single Again, akiwa ni yeye pamoja na huyu dada anaitwa Nkosazana Daughter kutokea kwa South Africa. Anasema kwamba yeye ni number one fan wa Konde Boy. Na muda si mrefu remix inaenda kuachiwa. Muda si mrefu remix inaenda kuachiwa. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hiyo taarifa na anaambia kwamba mashabiki zake wakae mkao wa kula. Hii ngoma kwa kweli imeenda viral, ngoma imeenda mbali sana. Yaani clubs ndo hatari. Watu ambao wanaenda club wanaimba sana, wanaimba kwa hisia kwamba Single Again, Single Again, hasa kwamba ni biggest song kwa sasa. Kwa sababu kila mtu inamgusa. Ukienda club ukianza tu kuimba single I'm single again kwa sauti, basi utaona pale wadada wanajileta wenyewe. Wanasema kwamba da ni hatari kweli kweli. Sio kwamba hii ngoma ni kama dawa, yani kikweli ukiimba tu watu wanaitikia. Wanasema kwamba akasema kwamba dawa yako ni kuimba kwa sauti tu ukiwa club. Maybe this love not for me, alafu ukakaa kimya, utashangaa tu tayari mabinti wanaweza kujisogeza kwako. Na tunashukuru mimi baadaye. Huyo ni Konde Boy anasema hivyo. Kama ukienda club jitahidi hii ngoma unapofika kwenye kipande cha maybe this love not for me, imba kwa sauti sana, alafu utaona madada wanaanza kujisogeza kwako, wanataka kukudangia. Wanasema kwamba utanishukuru baadaye. Anasema kwamba kikweli napenda sana, nampenda kila mtu anayesupport ngoma hii kule TikTok, na appreciate sana mchango wenu. Anasema kwamba bila mimi, bila ninyi mimi hamwezi, siwezi kuwa Konde Boy. Anasema kwamba it's like even girl I'm going to marry, sijui itakuwaje tu. Nadhani pia hata mwanamke anaenda kumuoa anaenda kupatikana kupitia hii ngoma ambayo ni Single Again. Anasema kwamba jamani Tembo anaishusha video muda si mrefu, na alafu kuna remix inakuja pia muda si mrefu akiwa na huyo dada ambaye anatokea South Africa. Anasema kwamba Konde Boy kila siku nakwambia bangi mbaya sana, huelewi. Unaona sasa jamani, gym imemharibu msanii wetu huku amekuwa mtu ajabu ajabu kweli kweli. Wanasema kwamba bado unajiwazia tu, okay. Wanasema kwamba Konde umeelewa, umenyeshewa na mvua mzee baba. Wanasema kwamba huo ndo upuzi sasa na ukataa mimi. Andika Kiswahili mzee baba, inatosha. Kila siku Kiingereza yako afu hatuelewi nini unachokiandika. Nasema sielewi Kiswahili, mimi ni kutoka Amerika ila inabidi tu niongee hii Kiingereza cha bwana mdogo kina mapengu mengi sana, hata nigazi hawaandikagi hivi. Wanasema kwamba wewe ni mtu na nusu, hufai kabisa, unawapelekesha puta sana majirani, wanaumia, wanaweweseka. Wewe ni habari nyingine mzee baba. Anasema Harmonize, hakikisha haki yako unaipata. Jack Cliff mkono wake kwa huyu mtoto kuomba selfie, nampenda sana. Wanasema yani natamani sana kusoma caption yako, shida Kiingereza naishiwa nguvu. Kiingereza chenyewe ulichokiandika umekosea sana. Wanasema kwamba umeanza shobo kwa Makonde, hacheleweshagi kumaliza watu. Wanasema alafu yeye mwenyewe kwenye page yake mambo ni moto. Unasema Konde Boy nakupenda sana msanii wangu, wengine acha tu wapambane na hali zao. Mimi nakuelewaga mno, nakuelewa sana. Wanasema kwamba remix kama kawaida, Harmonize kwa remix, yeye kikweli inaonekana ndo sehemu yake ya maisha. Kutoa remix ndo sehemu yake ya maisha. Kwa kweli mambo ni mazito mazito sana. Ehe, mambo ni moto, mambo ni fire. Unasema kwamba shida ni nini jamani? Kwani nini? Shida ni nini jamani? Kwani nini? Unasema kwamba Harmonize na remix naye kila siku tu mzee wa remix, kila siku remix. Toa nyimbo nyingine mzee baba. Unasema jamani jamani napenda kutoa. Unasema kwamba tumekuchoka na remix zako kila siku. Jamaa anakazana kujipromosha kwa kasi. Huyo mwanamke Nkosazana ndo nani?
Basi kwamba Vanilla kumshika Konde asahau. Level za jeshi ni Bana Boy. Kae kwa kutulia. Dada kaboronga sana huyu. Balaa jipya mjini, Konde Boy na remix. Acha tuone itakuwaje. Basi kwamba si bora aimbe na mtukufu jamani. Hii ngoma mbona anataka kuiharibu? Ngoma ni nzuri kiukweli, lakini sasa remix ambazo anataka kuzifanya haziendani naye kabisa Konde Boy. Wasema huyu mbwa anajua sana kwa kweli, anajua mpaka anakira. Tumchukie tu, lakini Harmonize kwenye swala kuimba ni best artist. Wasema kwamba for me, wasema kwamba si bora aimbe tu na watu wengine, ila huyu dada na kabila ameshazingua tayari, sauti yake tu kwanza imekaa ovyo. Usema huyu demu ukiachana na sauti nzuri, pia huyu demu ni mkali bongo, sijawahi kuona. Huyu mwanamke ni mzuri mno. Ukiangalia tu ukipita kwenye page yake ya Instagram, utanikubalia kile ambacho nakisema. Wasema huyu dada nampendaga sana hapa hamo, umenifurahisha sana. Ana sauti nzuri kama huamini. Sikiliza ile ngoma aliyoshirikishwa na Master KG inaitwa Sofa Salahinihere. Basi kwamba I say remix ni hii mbona ni moto. Tayari imeshakuwa nzuri hata kabla haijatoka. Wasema da Mwamba anakazana pesa isifike bilioni 100 akipewa akae tajiri Afrika nzima. Da, Mwamba anakazana pesa zifike bilioni 100 akipewa akawe tajiri Afrika nzima. Okay? Kama Diamond, huyu Mwamba Harmonize anatoa nyimbo nyingi nyingi mara kwa mara, ili pesa itakapofika bilioni 100 akishalipwa na kina Mondi basi akawe ni tajiri namba 1 Afrika nzima. Possible, inawezekana, lakini inawezekana. Bilioni 100 parefu, lakini tukienda mbele kurudi nyuma parefu sana. Wasema kwamba Konde Boy, wasema kwamba remix tena jamani. Aisewe baba. Wasema dada ana sauti nzuri jamani huyu. Konde haishindi jambo lake huyu. Wasema huyu sister anajua sana kuimba, tupo naye huku South Africa na voice yake ipo vizuri. This remix is gonna be fire. Wasema kwamba ngoma kali kinyama, never give up bro. Hata kama kuna watu wanakukatisha tamaa, endelea kupambana kadri uwezavyo. Wasema Vanilla hawezi kumfikia, Vanny Boy hawezi kumfikia huyu Makonde. Makonde ni habari nyingine kwenye swala la kuimba, ni moto wa kuotea mbali. Tukubali tukatae, hii ni talented sana. Huyu anasema kwamba jamani, mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni fire. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako hapo chini sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza tumia channel hii ya 2GETHER Online, na kuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogeza update zote ambazo kila siku kila wakati tunakusogezea. Tukutane baadaye ndapo ja aki bless. Ciao.